Shoga yako asije nyumbani kwako na maneno eti mume wako anachelewa kurudi, anapitiaga sehemu fulani, mume wako anatembea na fulani. Mwambie maneno mafupi tu, mjibu hivi: wewe sio mlinzi wa mume wangu, wewe ni shoga yangu. Na hata kama umemwona anatembea na fulani haitoshi, hata akiweza akimbie naye, lakini nachojua mume wangu ananiheshimu na ananitunza kama mke na anatunza familia na maisha yanaendelea. Ndoa nyingi leo zinaharibika kwa sababu ya maneno ya kuambiwa eti mwanamke anajazwa maneno, ghafla anaanza kununa kwa vitu ambavyo hata hajawahi kuviona, vitu vya kusimuliwa tu. Alafu mtu mwenyewe anayekusimulia habari za mume wako, yeye mwenyewe ndoa yake ilishamshinda. Hivi angekuwa na uwezo wa kuchunga mume, alishindwa nini kuchunga wa kwake mpaka ndoa ikamshinda? Kwa leo ndoa aje akufundishe wewe kwenye ndoa yako? Wanawake lazima akili za kuambiwa uchanganye na za kwako. Ndoa yako wewe ndiye unapaswa uisimamie na sio kuangalia maneno ya mashoga na kuendesha ndoa kwa maneno.